Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwenye channel hii ya Naima Creation. Leo nitaelekeza jinsi ya kukata na kushona hafu ya gauni ambayo unaiona kwenye screen. Jinsi ya kukata hafu hii, kwanza unatakiwa uwe na kipande cha mbele na utapima shingo pana inchi 2 na utapima urefu inchi 2. Baada ya kukata shingo, kipande cha mbele kitaonekana hivyo, na baada hapo sasa tunakwenda kupima urefu wa mbele ili tuweze kuweka hivyo vipande vitatu. Kwa hiyo utakatia lining kama nilivyokatia mimi, na baada hapo utapima urefu wa kutoka shingo ilipoishia hadi mwisho. Tumepata inchi 7. Kwa hiyo tutakwenda kukata vipande vitatu vya kuwekwa hapo mbele kama unavyoviona. Kipande cha kwanza kitakuwa na urefu wa inchi 8 na kitakuwa na upana wa inchi 6. Kwa kipande cha pili kitakuwa na urefu wa inchi 8 vile vile na upana wa inchi 4.5. Kwa kipande cha tatu kitakuwa na urefu wa inchi 8 na upana wa inchi 3. Kwa hiyo baada hapo, baada ya kupata vipande vyako vitatu kama unavyoviona, utakunja vipande vyako na utakwenda kushona kwa robo kama hivyo ninavyoelekeza. Baada ya kushona vipande vitaonekana kama hivyo, na kinachofuata utageuza kipande chako kama ambavyo umeniona mimi nimegeuza, utaweka sawa, na baada hapo utaenda kunyoosha na pasi. Kwa baada ya kunyoosha na pasi vipande vyako vitaonekana kama hivyo. Kinachofuata utaweka kama kilivyowekwa kwenye hiyo gauni. Kwa hiyo utaweka na kwenda kushonea kwa uzi ambao unafanana na kitambaa cha mwisho. Kwa baada ya kushonea kitaonekana kama hivyo, na baada hapo utachukua kipande chako ambacho unakusudia kuweka na utaenda utashonea. Kwa baada ya kushonea kwenye kipande chako kitaonekana kama hivyo. Kinachofuata utaweka sawa shingo na utaweka sawa chini, utakata ili kilingane na hafu yako ya juu. Baada ya hapo, baada ya kumaliza hivyo, kinachofuata sasa tutapima shingo ili tuweze kukata kaba shingo. Kwa hiyo utapima kwa hapo, ukipima utapata 5.5, utaachana na ile nusu inchi kwa ajili ya kushonea, kwa utapata 5.5. Kwa hiyo hapo nimekata kaba shingo kwenye stiff, na baada hapo nikagundisha kwenye kitambaa ambacho kitambaa hiki nilichogundishia stiff kitakuwa kipande cha mbele na cha nyuma kitakuwa lining ya nyuma. Kwa baada hapo utakata kama hivi ambavyo unaniona mimi nakata, na baada hapo kinachofuata utakwenda kwenye cherehani na kushonea kipande chako ambacho umekea stiff. Kushona utaanza kushona juu kule, na baada hapo utakuja tutaendelea na sehemu nyingine. Kama unahitaji kujua jinsi ya kukata hii gauni yote, basi tafadhali ungana nami kwenye group la WhatsApp ambalo tunakata design za mishono tofauti tofauti kwa gharama nafuu. Kwa hiyo utakwenda utashona kama hivyo, na baada ya kumaliza hapo, kinachofuata sasa utakwenda kuweka alama kwa ajili ya kushonea sehemu iliyobaki. Baada ya kuweka alama kati, sasa tutapima ile inchi 5.5, kigawanya mara mbili utapata 2 3/4, ndo hiyo. Na baada ya hapo utaweka alama. Tunaweka alama kwa sababu hapo ambapo tumeacha tunataka pawe na uwazi. Kwa hiyo utakwenda kwenye cherehani utashona humo nilimuelekeza kushona. Baada ya Kushona sasa, utachukua mkasi wako na utakatakata ili kuwezesha wakati wa kugeuza kipande chetu kiweze kugeuka kwa vizuri. Kwa hapo ulipoishia kushona nusu utakata, lakini usiokakata sehemu ambayo umeshona, na baada ya hapo utageuza kipande chako vizuri. Kwa utatoa alama hivyo ambavyo natoa mimi, yani nakikata hicho kitambaa ili unapogeuza kigeuzike vizuri. Kwa baada ya hapo ya kumaliza kukata, utageuza kama hivyo ambavyo nageuza mimi. Baada ya kumaliza kugeuza, utakwenda kwenye cherehani na kushona hiyo sehemu ambayo imebaki. Kwa utakwenda kukazia uzi kama hivyo, ili wakati wa kuja kukishonea kwenye kipande chetu cha mbele kiweze kushoneka vizuri. Kwa utakwenda utashona kama hivyo ambavyo nimeshona mimi, na baada ya kushona kinachofuata utachukua kipande chako au hafu yako, na baada ya hapo utalinganisha kati ya hafu yako na kola yako, na baadaye utashona kama hivyo ambavyo naelekeza. Kwenye kushona utabakisha nusu inchi kwa ajili ya kuja kuunganisha na bega kama hivyo ambavyo nimeiwacha mimi. Kwa hiyo baada ya kushona upande huu utashona na upande uliobaki, na baadaye tutaendelea kushona sehemu nyingine. Endelea kuangalia. Baada ya kushona kola yako itaonekana kama hivi, tayari imeshakaa kwenye hafu yako, lakini ili kuondoa huo uchafu wa ndani inabidi tugeuzie na lining. Kwa hiyo kugeuzia na lining, utaweka lining yako kama hivyo na utashona kama ambavyo unaniona mimi nashona. Ndivyo ambavyo utashona ili kuweza kuficha huo uchafu kwenye hiyo kola. Kwa hiyo baada ya kumaliza kushonea na lining, utakatakata uchafu ule utakatakata ili kuwezesha kitambaa chako kulala vizuri. Baada ya kumaliza kukatakata, hafu yako itaonekana kama hivyo, tayari kwa kipande cha mbele kimemaliza. Tunakuja upande wa kipande cha nyuma. Kipande cha nyuma utachukua lining yako na kipande chako na utakwenda utashona humu ambamo naelekeza kushona. Endelea kuangalia. Baada ya kumaliza kushona, utakatakata ili kuwezesha hafu yako kuweza kugeuka vizuri. Kwa hiyo utakatakata hivyo na baadaye utageuzia kama hivyo ambavyo unaniona mimi nageuzia. Kwa hiyo ukigeuzia hivyo hafu yako itakaa vizuri kama hivyo ambavyo unavyoniona nageuzia, na baada hapo utakwenda utashona hafu ya kipande cha pili, na baada ya kumaliza kushona vipande vyote utakwenda unyooshe na pasi. Baada ya kunyoosha na pasi, vipande vyako vitaonekana kama hivyo. Kwa kilichobaki unakwenda kuunganisha mabega, na kuunganisha mabega tunaunganisha kama hivyo ambavyo naelekeza mimi jinsi ya kuunganisha lining. Itakuwa na lining nyenziwe na hiki kipande cha mbele nacho kitaelekeana na cha mbele chenziwe. Na baada hapo utakwenda kushona. Tunafanya hivi kwa ajili ya kuficha uchafu, ndio maana tunashona kama hivi ambavyo naelekeza. Na hata nguo ambazo tunaziita za special, ukiziangalia asilimia kubwa zinashonwa kama hivi ambavyo naelekeza. Kwa hiyo utashona upande mmoja, na baada hapo utakwenda kumalizia sehemu ya bega ile iliyobaki. Huwa napendelea sana kuanza kati ili visiwe vinapishana. Kwa hiyo utamalizia kama hivi ambavyo naelekeza, na baada ya kumalizia utakwenda kuunganisha na upande wa pili wa bega. Baada hapo tutaendelea kushona sehemu nyingine. Endelea kuangalia. Baada ya kuunganisha bega zote mbili, hafu yetu itaonekana kama hivyo unavyoiona, haina uchafu, uchafu uko kwa ndani. Na baada ya hapo kinachofuata tunakwenda kuunganisha mikono yetu na kushonea mikono. Pia tutaficha uchafu na utafanya kama hivyo ambavyo naelekeza hapo, ndivyo ambavyo utakwenda kushona ili tuweze kuficha uchafu kwa upande wa mikono. Kwa hiyo baada ya kuchukua kama hivyo, utakwenda kwenye cherehani na kushona kama ambavyo nashona mimi. Endelea kuangalia. Baada ya kumaliza kushona, utachukua hafu yako na kuigeuza kama hivyo ambavyo naelekeza mimi. Endelea kuangalia. Baada ya kugeuza hafu yako itaonekana kama hivyo, na utaenda ushonee na upande wa pili. Baada ya kumaliza pande zote mbili, hafu yako itaonekana kama hivyo ambavyo unaiona. Ni nzuri, inavutia, na hivi ndivyo zinavyoshonwa nguo tunazoziita za special. Kwa baada hapo tunakwenda kuunganisha mikanda, na kuunganisha mikanda utashona mikanda yako na kunyoosha na pasi, na baada hapo utapima nusu inchi. Kama umeacha kushonea nusu inchi utapima nusu inchi, na kwa chini kama unashonea kwa nusu inchi pia utaacha nusu inchi. Baada hapo utachukua vipande vyako vya mikanda na kwenda kushonea kama ambavyo navyoelekeza. Kwa utakunjua hafu yako kama hivyo na kukiunganisha kwa kipande cha mbele, sio kipande cha mbele na nyuma, kipande cha mbele tu. Kwa hiyo baada hapo utashona kama hivyo ambavyo naelekeza. Tafadhali endelea kuangalia. Kumaliza kushonea upande wa kwanza, utashona na upande wa pili, na baada hapo hafu yako itaonekana kama hivyo ambavyo unaiona. Kwa hiyo baada ya kushonea mikanda utakuja utashonea pembeni kama hivyo ambavyo naelekeza, ndivyo ambavyo utashika vitambaa vyako. Cha mbele kitaelekeana na cha mbele na cha nyuma na cha nyuma pia. Utapima nusu inchi, ndio ambayo nimeacha kushonea. Kwa hiyo utapima nusu inchi kama hivyo, na baada hapo utakwenda kwenye cherehani na kushonea kama ambavyo nashonea mimi. Endelea kuangalia. Kama unahitaji kujua jinsi ya kukata hii gauni yote, basi tafadhali tuna group WhatsApp, nitafute. Kwa baada ya kumaliza kushonea upande wa kwanza, Kwa hiyo utageuza, na ukigeuza utaona kipande chako tayari umeshonganisha sehemu ya kwapa na tayari uchafu uko kwa ndani. Kwa hiyo baada hapo ukishonea pande zote mbili, utakwenda utashona na upande wa pili, na baada hapo utakuja kwa ajili ya kuweka zipu. Kama unahitaji kujua jinsi ya kuweka zipu kwenye half ya lining kama hii, tafadhali niandikie chini ya comment, nami nitaweka video ya jinsi ya kuweka zipu kwenye half ambayo ina lining. Na hivi ndivyo inavyokatwa na kushona hii half ya hiyo gauni. Kama una swali lolote, tafadhali niandikie chini ya comment. Pia usisahau kulike video zangu, kushare, kudownload, na kama bado hujasubscribe, tafadhali subscribe kwenye channel hii. Mwisho kabisa hafu yako itaonekana kama hivyo upande wa nyuma kama unavyoiona ndivyo ambavyo itaonekana, na kwa upande wa mbele itaonekana kama hivi ambavyo unaiona. Asante sana kwa kuangalia.